Naam, sijui nikuite mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, lakini popote ulipo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, jina langu ni Presenter Vendy na ilikuwa tarehe 13 mwaka 2025 mwezi wa Februari, ikiwa ni siku ya redio duniani. Redio ilianza kusherekewa mwaka 2012 hadi kufikia sasa imemaliza miaka 13 baada ya UNESCO chini ya Umoja wa Mataifa kusema kwamba redio ni kifaa muhimu ambacho kinaweza kuleta mawasiliano, kuburudisha na kuelimisha jamii. Watu wanauliza, Vendy, mbona ukapenda redio? Mimi kupenda kwa redio kulikuwa ni kinjia kia ajabu ajabu. Nilianza kupenda redio wakati kituo cha utangazaji kimoja kinaitwa Vuka FM. Kulikuwa na kipindi kinaitwa Vudoke, kilikuwa kinaletwa na kina Mudasia Muambe na kina Oyundi. Kama wajamaa wangali kwenye redio, natamani kukutana nyinyi sana niweze kuwapa mkono. Mlinichochea sana. Ilikuwa miaka 2010, 11, 12 hapo. Sasa hivi Vendy yuko katika tasnia ya wanahabari. Vendy anajivunia. Vendy bado anajikaza, bado anajituma. Nasema kwamba najua Mwenyezi Mungu anajua kila mtu, anajua riziki ya mtu, anajua siku ya kumpa sahihi. Unajua unaweza taka, lakini Mwenyezi Mungu anasema nikikupa sahihi sasa hivi hautaweza kufikia mbali. Pia kuna watangazaji wengine sana mimi nawaenzi sana katika tasnia hii, akiwemo mzee wetu ambaye ametangulia mbele za Mwenyezi Mungu, kina Mao Mbotela, wakina Hassan mwana wa Ali, wakina Michael Were Mhusia, wakina Steven Mkangai, ni wengi sana, siwezi kumaliza kuwataja, wakina Rashid Abdalla, wakina Gidi na Ghost, ambao ni watangazaji ambao sisi tunawaona wakiwa hapo mbele na sisi tukiwa hapa chini, tunasema kwamba watapodondoka ama watapotupisha njia, sisi tutaingia katika njia hiyo. Pili, kuna tume ambayo inaitwa Media Council of Kenya ambayo inashughulia mambo ya wanahabari, ambayo inajaribu kuweka sawa sawa, kuelimisha wanahabari na pia na blog. Unajua kuna wanahabari na kule wana blog wale ambao sasa hivi wanafanya content creation lakini hawajapitia njia mwafaka kwa wanahabari, lakini wako katika njia hiyo. Media Council najaribu, wanasema regulating the media, kuambia kwamba this content is right, this content is not right. Pia wao wanawapa heko kwa sababu wanaweza kufanya wanasema kwa Kiingereza maintaining law ama maintaining order in the society, kwa sababu unajua unapata wanablogu wanaweza kuachilia mambo kwenye mtandao ambayo yanaweza kusambaza chuki ama kuweka picha ambazo hazifai kuonekana katika jamii. Unajua katika mitandao Facebook, Instagram, TikTok, kizazi hiki kina watu wengi ambao wanawatazama, huwezi jua ni mtoto ama ni nani, na wazazi wameachilia watoto kuwa na simu zao. Basi Media Council huweza kuregulate, kuwafunza na kuambia usipite katika nyanja hii ama kupita katika nikienda sana Media Council of Kenya, kauli hii wameweza, wanasema tunasherekeanga World Radio Day and Climate. Kusema kweli radio imekuwa kwa radio imesaidia ku climate ni anga, kwa sababu napata katika vipindi vya radio mara mingi wanasema kwamba mvua itanyesha siku hii, kutakuwa na unyevunyevu, kutakuwa na jua kali. Kwa hivyo radio husaidia sana hii mambo na climate, anga, kwa kuweza kuarifu wasikilizaji wao na kuambia kwamba kuna mabadiliko katika anga ama mabadiliko, nasema weather change. Kwa hivyo basi nawatakia watangazaji wote ambao wako katika tasnia, ikiwa kituo kikubwa kiwe kituo kidogo, nawaambia happy World Radio Day. Tunaenzi sana, tunasema kwamba chapeni kazi, hata sisi wakina Vendy tunakuja kuja bado tunarejea katika mitandao. Sisi tumetawala katika mitandao Facebook, tumetawala katika mtandao TikTok, tumetawala katika mitandao YouTube, lakini nasema kwamba itapotimia siku yetu sisi kuwa pale, tutakuwa pale na tutasababisha kivanga. Itoje langu ni Presenter Vendy ama Vendras J Mugala. Happy World Radio Day to all certified journalists.